Matumizi ya fedha mpaka kufikia hatua hii tayari tumeshatumia shilingi bilioni 1 na milioni 555. Tumeongeza kidogo kutokana na michango ya wananchi ambayo kila kijiji kilikusudia kwamba kichangie shilingi bilioni 2 kutokana na umbali wa eneo hili ili kuweza kuchangia juhudi za serikali. Na mpaka sasa hivi shilingi milioni 30 zimeshachangwa kati ya milioni 138. Kwa sasa hivi changamoto zilizopo ni ndogo ndogo tu. Kama unavyoona Mheshimiwa Mwenyekiti, ile eneo halina fensi. Kwa hiyo mifugo inaingia mpaka huku, lakini tuna daraja hilo la hapo kama unavyoona tunavuka. Mvua zikinyesha upitaji pale kwenye ile daraja ni shida kidogo. Tuna changamoto nyingine ndogo hii ya kuchelewa kwa michango ya wananchi ambao wanaendelea kuhimizwa ili waweze kukamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu ujionee.
Ndugu zangu, mimi nimefurahia sana siku ya leo. Katika siku zote ambazo nimekuwa hapa katika mkoa wa Arusha nikikagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na pia kwa madhumuni ya kufungua mradi kabambe wa nyuki ufugaji wa nyuki katika wilaya zote za mkoa wa Arusha. Leo nimefurahi sana kutembelea hospitali hii ambayo ni hospitali ya wilaya hii. Imenipendeza kwa sababu kwanza imekaa mahali pazuri sana. Site yake ni nzuri sana. Alafu ni ya muhimu sana, ni kati ya zile hospitali alizoahidi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, zile hospitali 67 ambazo zitafunguliwa mwezi Machi. Na kuangalia maendeleo ya hapa, naona maendeleo yanakwenda kwa kasi ya kimagufuli Magufuli, kasi nzuri. Alafu kilichonipendeza zaidi kwa kweli ni mchango wa wananchi. Wananchi wamechangia, kila kijiji wameleta pesa na wamezileta wakati muafaka. Lingine lililonifurahia ni uongozi katika wilaya hii. Uongozi kwa kweli mimi, yani watu waje wajifunze hapa. Maanake uongozi wa hapa umenipendeza kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya kila kitu wenyewe, organization yao wenyewe, maengineer wao wenyewe, wananunua wenyewe kutoka wapi? Kutoka nani, kwenye factory. Vitu vyote wananunua huko kwenye factory. Yaani hakuna mtu aliyeongeza chochote hapo. Kwa hivyo mradi huu alafu wanafanya by force account, eh?
Yes.
Kwa hivyo kwa kweli nikiangalia, mimi ni mjenzi najenga jenga sana. Nikiangalia hapa ni mabilioni hapa, lakini pesa wanazoniambia wametumia ni pesa chache kwa kweli kuliko kama wangetoa kwa mkandarasi. Mimi nashukuru sana, furahi sana kuona kasi hii na kuona kuwa serikali yetu inawajali wananchi wake. Wananchi wa hapa nasikia walikuwa wanakwenda Kenya kutibiwa, lakini sasa watakuwa wanatibiwa hapa.
Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Ngorongoro nitajitolea mwenyewe nihakikishe jengo la jumuiya ya wazazi kama ofisi ya jumuiya ya wazazi nitakamilisha ndani ya baada ya mwaka huu kuisha, nitakuwa nimeshakamilisha. Nashukuru sana na napenda kumpongeza rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutupa miradi mingi. Sasa hivi tumeona hospitali ya wilaya, watu walikuwa wanatibiwa Kenya, lakini sasa hivi watatibiwa hapa hapa.